Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia mambo ya msingi sana kuyajua ili kuishi na watu vizuri. Kwanza kabisa, dada zangu katika imani, jambo la kwanza ili kuishi na watu vizuri, epuka hasira za ovyo ovyo na kila mtu. Kuwa msikivu kabla ya kukimbilia maamuzi. Elewa kuwa ukiwa na hasira huwezi kupata suluhu ya jambo. Pili, usiwatendee wengine ubaya ukadhani kuwa utakuwa salama. Ubaya hulipwa kwa ubaya. Ipo siku ubaya wako kwa wengine utakuregea, kama sio kuwaregea watu wa kizazi chako, utaregea kwako ama kwa kizazi chako. Jambo la tatu, usichukue maamuzi kabla ya kutafiti ukweli. Pengine wapo wanadamu wanaopenda kuonekana wao wema kwa kuumiza wengine. Mtuhumu mtu lakini mpe muda wa kumsikiliza. Usimshambulie mtu kwa maneno makali bila kujua ukweli. Ukijua ukweli nafsi inaweza kukusuta. Jambo la nne, mchukulie kila binadamu ni mkosaji. Tambua hata wewe unawakosea sana wengine na wanakuvumilia. Hivyo usiwe mwepesi wa kuwaadhibu wenzio kwa ubaya. Tano, usipande mbegu ya chuki na ubaya katika jamii unayoishi ukadhani itakuacha salama. Chuki hukua kama mti utambaao. Ukipanda ndani ya jamii yako haitatoka kwako na inaweza kutafuna kizazi chako ukajutia. Jambo la sita, tambua kuwa yule unayeishi naye ni mwanadamu kama wewe. Mpe heshima na muonyeshe upendo hata kama huoni anafanana nawe. Maisha ni duara, huenda ulikuwa kama yeye au utakuja kuwa kama yeye baadaye. Jambo la saba, jiepushe na maisha ya kusukumwa na wengine kufanya jambo usilojua manufaa yake. Jifunze kujitegemea kiakili. Sio kila unayomdhania rafiki moyoni mwako yupo pamoja nawe na ukashirikiana naye. Wengi wa marafiki zetu hututumia sana kuliko tunavyoweza kuwatumia wao. Jambo la nane, usipende sana kugombana na watu kwa njia ya maongezi yanayodumu kama vile ujumbe wa maandishi, mawasiliano ya simu au ujumbe wa maneno yani SMS. Kumbuka kwa kuwa maneno yanaishi kuliko ugomvi au uadui. Upo siku itakurudia na utajiona mpumbavu na kukosa pa kujificha. Jifunze kusubiri. Jambo la tisa, usifungue mdomo wako kutamka ubaya au kunyanyua kidole chako kuandika ubaya juu ya mwenzio bila kujiuliza mara mbili moyoni, bila kujiuliza yani mara mbili moyoni mwako hatma ya unachokitoa kwa wengine. Jambo la 10, usitoe au usiwe na hasira nyingi moyoni, yani kwa kuwa hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Jitahidi pia kuepuka kuwa na hasira mara kwa mara na zisizo maana, huku yani punguzia, yani hii hasira zisizo na maana hukupunguzia maisha na kukupa maumivu wewe mwenyewe kuliko yule uliyemfanyia hasira. Utakufa kwa magonjwa kabla ya wakati ufaao. Jambo la 11, thamani yako inatengenezwa na watu wengine.
Wewe kama ni mtoto, mheshimu sana mzazi wako, na kama umeoa au umeolewa, heshimu wazazi wa familia ya mke na kadhalika wazazi wa familia ya mume, kwa kuwa bila wao usingekuwa hivyo ulivyo leo. Leo unajivuna yani na ndoa, pasina wao usingekuwa vile ulivyo. Kwa hivyo heshimu wazazi wa mume na kadhalika mume aheshimu wazazi wa mke, kwa kuwa yani yupo mtu aliyemzaa huyo mwenzako, yuko aliyemzaa mume na yuko aliyemzaa mke. Muheshimu kwa lolote lile, jema au baya, utalipwa kwa wakati ufaao. Jambo la 12, usijibishane na mtu asiye, yani usiyemjua au hawezi kwa kuwa yani hawezi kukupunguzia kitu katika maisha yako. Tambua kuwa unapunguza sehemu kubwa ya maisha yako kwa kutafuta ugomvi na mtu wa mbali na wewe. Jambo la 13, kumbuka asili yako. Kumbuka upo hapo kwa kuwa huna mahali ulitoka. Maisha yanabadilika, usidharau pale ulipokuwa zamani, kwa kuwa ndipo palipo kufanya leo wewe uwe mahali upo. Na jambo la mwisho la 14, subiri, sikiliza, elekeza, vumilia. Elewa kuwa sio kila mtu anauelewa kama wako au anauelewa kama wako. Jitahidi kuwa mvumilivu katika kila jambo. Usiinuke kuwafokea au kuwakaribia wengine kwa jambo ambalo pengine nao wanahitaji muda kueleweshwa ili wafanye vyema. Kumbuka sana, kuna wakati nawe ulikuwa huelewi kabisa, lakini wapo wenzio walikuvumilia wakakuelekeza njia njema. Kufokea au kumtolea ukali au kutoa ukali kwa wengine mara kwa mara si njia njema ya kuwafundisha, bali ni kuwaweka mbali nawe. Dada zangu katika imani, na mwisho kabisa, kumbuka, ishi kwa kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila wa barakallahu fikum.